Uongozi wa mkoa wa Manyara umewataka wafugaji wa jamii ya Kimasai mkoani humo wanaoruhusu watoto wao kujiunga na masomo katika ngazi mbalimbali ili kuondoa ujinga na kutoa hamasa kwa wafadhili wanaojitolea kuweka miundombinu ya elimu katika maeneo hayo. Maelekezo hayo yamekuja baada ya kubainika kwa tatizo la uandikishwaji mdogo wa wanafunzi kwa baadhi ya shule za mkoa wa Manyara ambapo jamii ya Wamasai imejikita zaidi. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amewaambia wafugaji kwamba kukosa kwao hamasa ya kuandikisha watoto shule kutaendelea kuwadidimiza katika umasikini kutokana na elimu kuwa nyenzo muhimu katika nyanja na sekta zote. Bendera aliyekuwa akizungumza wakati wa kukabidhi vyumba vya mabweni katika shule ya sekondari Emboretu wilayani Simanjiro amesema hata sekta ya mifugo wanayoitegemea itakuwa na tija pale itakapoendeshwa kwa kuzingatia taaluma kulingana na mabadiliko ya kimazingira.
Elimu ndio maisha, elimu ndio mwanga, elimu ndio maendeleo, elimu ndio afya, elimu ndio kilimo, elimu ndio ufugaji, elimu ndio kila kitu.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewataka wafugaji kuuza sehemu ya mifugo walionayo ili wajinunulie chakula kukabiliana na tatizo la njaa lililokumba eneo hilo kwa muda sasa kutokana na ukame.
Mwaka jana tulikuwa na njaa kubwa sana, wote mnajua njaa hasa, na mpaka sasa tuna njaa. Uongo jamani?
Mapema akizungumzia hali ya elimu katika shule ya Emboret, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Samuel Katira amesema japokuwa wamebahatika kukamilisha miundo mbinu ya kujifunzia na kufundishia kutoka kwa serikali na wafadhili, lakini jambo la kustaajabisha, hamasa ya wazazi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na masomo inapungua kila kukicha.
Changamoto nyingine ni mwamko mdogo wa elimu kwa wazazi katika maeneo haya ya Umasaini, bado pia ni changamoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya kijamii ya ICLAT Peter Toima amesema kwamba kwa mwaka ujao wana mpango wa kufungua mtambo wa biogas pamoja na umeme wa jua utakaosaidia upatikanaji wa nishati katika eneo hilo na vijiji vya jirani.
Kwa kutusaidia kuleta maendeleo hapa. Ni sisi, ni kazi yetu, tutaifanya kwa ushirikiano, kwa umoja, kwa mshikamano wetu.
Hayo yamejiri wakati wa zoezi la makabidhiano ya majengo mawili ya mabweni yaliyojengwa chini ya mradi wa ICLAT ambao una dhamira ya kusaidia watoto wa kifugaji kupata mazingira bora ya elimu. Ramadhan Mvungi, Star TV, Simanjiro, Manyara.